Walio na power, watu walioshika power mikononi mwao hawaiachii bila msukosuko. Na wanaume ni vile vile kina mama, wala msidhani ni tofauti. Na wanaume hawa wameshika pawa tangu zamani, tena wao wanadhani pawa yao imo ndani ya misahafu. Kwa hiyo hawa si rahisi, wala msidhani kweli kina mama kwamba itakuwa rahisi. Mimi naambieni, hakuna sasa hivi nchi yoyote duniani ambayo wanawake wana usawa na wanaume. Hakuna hata moja, hakuna hata moja. Sasa mimi ningependa kuona msukosuko mkubwa sana wa kuleta usawa Tanzania. Kina mama kabisa kabisa wanasema jambo lolote ambalo si la usawa tunalikataa. Sasa nasema kina mama, mngefanya hivyo, kuwe na orodha hizi, orodha hizi, hili hili hili, wakumbusheni hivyo, wakumbusheni hawa, tumeonewa kiasi cha kutosha, na wanaume nao wana haki ya kusema hivyo. Tumenyanyaswa kiasi cha kutosha, wanaume wa Tanzania nao wanasema hivyo. Tumenyonywa kiasi cha kutosha, na unyonge wetu ndio unaofanya tunaonewa, tunanyonywa, tunanyanyaswa. Sasa tunataka mapinduzi. Hii zaidi ni kauli ya wanawake wote duniani. Wanawake wote duniani ndio wanaweza kusema tumeonewa kiasi cha kutosha, tumenyonywa kiasi cha kutosha, tumepuuzwa kiasi cha kutosha, na unyonge wetu ndio unaofanya tunaonewa, tunanyonywa, tunapuuzwa, na sasa tunataka mapinduzi. Wanawake ndio wangesema zaidi kuliko. Wakumbusheni nyinyi wengi sana, nyinyi kina mama ha? Wengi nyinyi wengi, wakumbusheni. Lakini mnaamini tumeonewa kiasi cha kutosha? Mnaamini? Wakumbusheni hawa kina baba, sio kwenye vikao tu, wakumbusheni majumbani. Hivi mnaamini hii? Wakumbusheni. Wanawake wana haki zaidi kusema hivyo. Sasa tukumbushane, tunataka hivi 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 hivi. Tena watisheni wanaume, watisheni wanaume. Ndiyo, ndiyo, lazima utumie nguvu ulionayo. Duniani pote wanyonge wanatumia nguvu walionayo. Ndio. Sasa mengine mtawaomba wafanye, mengine lazima muwatishe wenye nguvu. Unamtisha na kile ulichonacho. Hatumpigii kura mtu mpaka tuone ushahidi wake kwamba anaelewa mambo haya. Sasa hili si jambo dogo hili. Mtubane mwaka huu. Mwaka huu napenda tufikirie tabia na mila, zinaitwa mila na tabia ambazo bila kuondoka hamna usawa. Hata mngesali hakuna usawa, haiwezekani. Kwa sababu tabia zenyewe ndio maana ya kutokuwa sawa. Sasa zipo Tanzania na ziko ndani ya sheria na haziondoki bila ukali mkubwa sana wa kina mama. Tabia moja ya mahari. Kina mama, fikirini sana kama kweli mahari na usawa vinakubaliana. Mahari na usawa haviwezi kukubaliana. Wewe na mimi ni watu sawa, basi tunakubaliana kuoana, basi basi. Sasa kumbe mmoja katika sisi anatoa mahari. Hiki ni kitendo ama kinavunja usawa ama kinasema hakuna usawa. Sasa hili ningependa mkalifikiria. Na hili wanalitaka sio wanaume tu, lakini kwa sababu ya kasumba hata wanawake wanataka. Ndio. Hata wanawake wanataka. Nimefahamu wanawake amepatana na mwenzake, wamekaa pamoja, mtu na mke wameoana. Tena wengine wanaoana hasa wanaoana kisheria hivi, kisheria hii ya nchi, lakini hii ya mila hii ya kutoa mahari haijafanyika hii. Baba hana, anaona tabu, hana ng'ombe au fedha za kutoa mila, mkewe anambana, anasema lazima utoe mahari, unanichukua bure tu, hunithamini.
Sasa kina mama anasema hili ningependa mkalifikiria hili. Mahari na usawa havipatani. Kama vinapatana basi sasa wanaume tuwe tunatolewa mahari basi. Kama ni jambo, ni tabia jema tu ya kuonyesha kwamba unanithamini, basi mama na wewe nitolee mahari kuthibitisha kwamba unanithamini. Si habari ya kuthamini hii. Hii ni habari ya kwamba moja ni kitu na kitu hukipati bure. Ndio. Moja katika hawa ni kitu, ni mali, na mali haipatikani ila kwa mali. Unatoa mali, unapata mali. Tunarithi. Kama jamaa yangu anafariki na mimi ndiye mrithi wake, basi vitu vyake navyorithi ni vyote, ni nyumba na mbuzi na kuku na kina mama, kwa sababu ni mali. Ndio, ni mali. Na kama ingekuwa hakutolewa mahari nisingemrithi. Hii inajulikana. Na mrithi kwa sababu ametolewa mahari. Tutafanyaje tusiruhusu? Maana mila zinaruhusu na misahafu inaruhusu. Sasa sisi tufanyeje? Tunazo sheria za aina mbili za Tanzania. Sheria ya nchi, sheria yenyewe ya nchi unayoweza kuita nchi hii tunayoita Tanzania sasa hivi, inachokikubali ni mume mmoja na mke mmoja. Lakini sheria yetu hiyo inakubali ukweli ulivyopo hivi sasa hivi Tanzania. Wazanaki wanaoa zaidi ya mke mmoja. Sasa sheria iseme ndoa hizo haramu. Kwa hiyo tunasema tunazikubali, ni ndoa halali, tunasema hivyo. Madhehebu mengine ya dini yanakubali kwamba mke zaidi ya mmoja, ingawa yote hayasemi mme zaidi ya mmoja, mke zaidi ya mmoja ni halali. Sasa tufanyeje? Tukatae? Kwa hiyo tunakubali. Kwa hiyo iko sheria ya nchi ambayo ni mke mmoja na mme mmoja, lakini ziko sheria za mila ambazo tunazikubali. Sasa sheria za mila lazima zipigwe vita. Kina mama mzipige vita hizo. Namna nyingine sioni, sijui namna nyingine. Hii tutaendelea nazo hivi, mko kina mama wawili, kina mama watatu, kina mama sita, haiwezekani. Ndiyo sita. Sita ni Mzee Nyerere alikuwa na 22, itakuwa sita bwana. Sasa mimi upande mmoja namshukuru Mzee Nyerere alivuka mipaka, maana mama yangu mke wa tano, ama sivyo Mzee Nyerere asingekuwa baba yangu. Upande mmoja mzee wangu namshukuru alimkumba mama, ingawa alikuwa na wengine wane. Lakini haiwezekani huyu mume mmoja hapa nyumbani hapa ana wake watano, hawa kina mama waseme wana usawa naye. Mna usawa namna gani na yule mtu? Huyu mtu ni bwana yenu, tena ni bwana kwa maana hiyo. Ni bwana kwa maana hiyo kwamba yeye ni bwana mkubwa pale, sio mume, sio bwana kwa maana ya mume, ni bwana mkubwa pale, mtawala lazima. Sasa hili jambo la usawa hili ni vigumu kulifikisha mwisho wake. Tutaendelea hivi, tutajitahidi hivi tunavyokwenda, lakini ni vigumu kulifikisha mwisho wake unapokuwa unavyo vizingiti hivi vya mila. Tutasogea hatua moja moja, tutasogea hii ya kina mama wao wanapata kazi, lakini mama huyo mama katibu wetu, hata angekuwa ni katibu, hata angekuwa ni rais wa jamhuri, ndio, hata angekuwa ni rais wa jamhuri, madhali ana mke mwenzi, hana usawa na wanaume huyu. Hana, hawezi kuwa na usawa na wanaume. Hata angekuwa ni katibu wa jamhuri, basi ni katibu wa jamhuri tu. Kwani unaweza kuwa katibu wa jamhuri katika nchi ambako wanawake hawana heshima? Inawezekana. Usidhani kwamba nchi zote sasa hivi ambako wanawake ni wakuu wa nchi au wakuu wa serikali, ubaguzi wa kina mama waondoka hata kidogo, hata si kweli, hata kidogo. Kwa hiyo madhali mahala Inakubaliwa mwanamume anaweza akasema wewe nakutaka na huyu namtaka na akakaa akazungumza na mzee wake akasema, hasa mzee unataka nini? Sasa ng'ombe 20 tu, ng'ombe mimi nitakupata 21 nitakupa. Hakuna usawa. Kwa hiyo tutakapokuwa tunafanya haya yanayoweza kufanywa, haya ya kisheria, haya yanayoweza kufanywa na tutafanya, lakini nasema kina mama kitaifa, yani nawaambia kina mama na naliambia taifa na wale wenzangu ambao upande moja wanakubali usawa, upande moja, nusu moja inakubali usawa, nusu ya pili inataka kina mama watatu. Huwezi kupata vyote viwili, vyote viwili haviwezekani. Nusu moja unataka kabisa usawa, unakubali. Unaweza kuchukua hata msahafu ukaapa, mimi nakwambia naapa kwa msahafu, mimi nakubali usawa kina mama, lakini unataka mke wa pili, huwezi kuwa. Kwa hiyo nasema tutajitahidi mwaka huu kuyafanya hayo tunayoweza kuyafanya, tuyafanye, tuendelee kuyafanya, lakini ningependa hili nalo wote kina mama na taifa zima muyawaze hayo mawili. Usawa unawezekana, mabinti wanaozwa kwa mali. Usawa unawezekana, mume anaweza kuwa na wake wawili. Katika nchi ambayo hamkubali mke awe na waume wawili. Maana ingekuwa upande wa pili nao unawezekana, mngesema ni usawa tu. Lakini upande wawili kizingiti, upande mmoja kizingiti kabisa, upande wa pili unakubalika. Sidhani kama usawa unawezekana. Kina mama anasema nawashukuruni, hayo tunaweza kuyafanya, tutayafanya. Hayo mengine yanayotaka elimu tuendelee kuelimishana.